Akaonyesha kwamba kuna video ana huyo wallet.
Ana hiyo pochi.
Unaona hapa kabla sijapanda kwenye gari nilikuwa nayo. Sasa huyu hajapanda mtu itakuwa imepotea. Au turudi pale akachube uliposhuka.
Tukacheki.
Akachube ataka bana pale sijaangusha pale kwa sababu pale ndo nilipogundulia. Nikamwambia labda ulivyokuwa unapanda kwenye gari, kwa hiyo kila nikitafuta msaada wa kumpa mawazo labda au awe unakosekana.
Sure.
Inawezekana 150,000 kwa wakati ule kwake ilikuwa ni hela nyingi sana. Lakini mimi ni kiasi ambacho kwa sababu muda huo wakati tunaachana naye nilimpa kati ya 70,000 au laki ya kazi. Umeona?
Hapo umetoka kumlipa?
Nilimlipa.
Du.
Yani nilimlipa kwa sababu si alifanya kazi, kwa hiyo nilimpa hela yake ya kazi. Nikamuuliza katika hiyo tena, nikamuuliza katika hiyo wallet kulikuwa na ile hela ya kazi. Akasema ile hela ya kazi nayo. Humu kulikuwa na hela yangu ya
Nyingine.
Nyingine.
kodi, hiyo hela nataka nilipie kodi. Kwa hiyo of course nilikuwa na huruma, lakini kutokana na kauli zake nikasema hapana. Wacha atafute, anaweza kaiona wallet yake kwa sababu utakavyomlipa tunaweza. Nikajua issue ya kawaida, nikarudi zangu nyumbani kula. Fika nyumbani ananipigia Nay. Rudisha 200,000 ya dogo bana. Akimbizwa kana sini. From nowhere tu nikamwambia Nay.
Imekuwa 200,000 kutoka 150,000.
Nikamwambia Nay. Kwa hiyo mimi nikapanic. Nikamwambia ndugu yangu, hii simu tu ambayo unanipiga nayo naongea nayo unajua ni kiasi gani? Wiki hiyo ananiambia hivyo, mimi nimetoka South Africa. Ilikuwa ikiwa kuna baadhi ya manunuzi ukifanya una claim VAT.
Okay.
Wana kurefund.
Sure.
Walikuwa wame refund hela nyingi ambayo hela nilikuwa hata sijui kama kuna mchongo wa kuwa refunded vitu.
Ndio hizo VAT.
Yani lakini nikamwambia bado pia hiyo sio clarification yoyote kwa mtu. Ujue kama mtu ana mkono, ana mkono tu, hata uwe na bei gani, hata una kiasi gani, haiwezi kuwa justification kwamba sijachukua au nimechukua.
Kweli.
Lakini tu ile disrespect ya kwamba yani unanichukuliaje, kwa sababu mimi wakati naenda kwa Mr. T kuanza kurekodi studio ikiwa Nay, nilikuwa kula yangu yenyewe ni shida.
Ndio.
Umeelewa? Kama nilikuwa na sababu ya kuiba ndio ningeiba wakati ule, kwa sababu wanaacha masimu studio wanafanya nini?
Ungeiba kipindi hicho.
Umeelewa? Kwa hiyo ni after all these years nakuwa na nyinyi nikiwa hata kula yangu natoka pale sometimes sina nauli ya daladala, nilikuwa natembea kutoka Sinza mpaka Kinondoni.
Kweli. Mpaka Kino.
Sijawahi kuchukua kitu cha mtu. Nije kuchukua wakati ambao mtu nimempakia kwa gari yangu. Lakini